Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Naam, mtazamaji wa Uchumi Television, Uchumi TV, na kukaribisha katika kipindi hiki tukiwa tunajadili masuala ya utawala bora, ambapo leo katika studio za Uchumi TV Pesa Mkononi tumepata mgeni ambaye tutajadiliana masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya utawala bora hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Mathias Byabato, mgeni wangu ni Bwana Phineas Bashaya ambaye ni mwandishi mkongwe ambaye ni mkazi wa mkoa wa Kagera, ambaye tutajadiliana mambo mbalimbali yanayohusu utawala bora. Bashaya, karibu sana katika studio za Uchumi TV.
Nashukuru sana Mr. Byabato.
Na mambo yanaendaje?
Ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wakati leo tunajadili masuala ya utawala bora, tunapozungumza utawala bora, watu ambao wanakuwa wanachaguliwa na wananchi, labda tunakuwa tunalenga nini kwa mtazamaji wetu?
Aha, swala la utawala bora linaweza kuwa ni jambo ambalo linaweza kuwa na vifurushi vingi, lakini ukizungumzia hasa swala la utawala bora kwa maana kwamba ya viongozi wanaochaguliwa hasa kwa njia ya kupigiwa kura, ni kwamba hapo sasa kuna makundi mbalimbali, kuna viongozi wa serikali za mitaa kama uchaguzi uliokamilika hivi karibuni, lakini pia tuna waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge na mheshimiwa rais, ambao sasa hao tunatarajia kwamba uchaguzi wao utakuwa mwakani. Sasa hawa ni viongozi ambao wanakuwa wanachaguliwa kwa maana kwamba wawe sauti ya wananchi, lakini pia wajibu wao wa kwanza ni kuisimamia serikali. Wale ndio wana wajibu wa kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza wajibu wake wa kumhudumia mwananchi. Sasa wao wanatusaidia kuhoji kwamba tunataka wananchi wapate maji, wapate vijana wapate elimu bora au nzuri, miundombinu. Sasa hivi inapatikanaje? Lazima tuwe na watu wa kutusemea ambao pia wana uwezo pia kwa kutumia njia mbalimbali, wana uwezo wa kuchungulia kile ambacho kinakuwa kinakusanywa kupitia kodi za wananchi.
Nakushukuru sana mtazamaji wa Uchumi TV. Ndio tunavyoanza hivyo na bwana kueleze kwamba Uchumi Television unaweza ukatupata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo X, Facebook, Twitter kwa maana ile ya zamani kiitwa Twitter, Instagram, YouTube na kadhalika. Wewe tafuta tu Uchumi TV na tutakuwa tunakuletea mfululizo wa masuala mbalimbali ya uchumi, kijamii, kisiasa na kadhalika, tukijadili masuala hayo. Kwa hiyo kwa leo tunajadili swala hili la utawala bora, lakini tukijikita sasa kwa makundi yale ambayo amesema Bashaya, tutajadili sana sana, tuangalie, tumalize uchaguzi wa serikali za mtaa. Sasa mwakani tunaingia uchaguzi mkuu, kwa maana ambao unahusisha wabunge, wawakilishi kule Zanzibar pamoja na rais na kadhalika. Tukienda kwa undani, wabunge wengi kisheria na kitakwimu au kwa maana kikanuni ni kwamba mwakani wote wanamaliza muda wao. Je, mambo ambayo waliahidi kwa wananchi wameyatekeleza kwa kadri unavyoona yametekelezwa au kuna magap sehemu fulani fulani?
Nashukuru kwenye swala la utekelezaji wa pia ni kipindi ambacho naweza kusema kwamba dakika za majeruhi, na takriban wabunge wote naweza kusema kwa lugha rahisi kwamba siku zao zinahesabika, kwa sababu hata ukihesabu watu haufiki hata mwaka kabla bunge halijavunjwa ili warudi tena sasa kwa wananchi kutueleza ndani ya miaka 5 wamefanya nini, walituahidi nini, wamefanya nini, wamekwama wapi, je, kwa nini wamekwama. Sasa ni mambo ambayo tunategemea pia ni muda mzuri wa kuanza kuwapima wabunge wetu au wawakilishi wetu hata kabla hicho kipindi kifupi kilichobaki kabla hakijahitimishwa rasmi. Lakini kama ulivyoniuliza kwamba je, wabunge wameweza, waheshimiwa wabunge wameweza kutekeleza ahadi zao? Na mi kwa ufahamu wangu ni kwamba mara nyingi wakati wa uchaguzi mkuu kunakuwa na aina mbalimbali za ahadi. Kunakuwa na ahadi binafsi za mgombea za udiwani au ubunge, Lakini kuna ahadi ambazo zinatolewa na chama kupitia ilani yake ya uchaguzi.
Irani
Sasa ukiangalia kwa sasa hivi au kama tunavyoangalia maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na mkoa wa Kagera, unakuta kinachosemwa kwamba utekelezaji wa ilani kwa kweli tunaambiwa kwamba unaenda vizuri. Na ukiangalia waheshimiwa wabunge na wawakilishi wengine kama madiwani, wengi wanajificha huko kwenye swala la utekelezaji wa ilani ambao unakuwa umefanywa na chama. Lakini kwa upande wa pili huku kuna kuwa na ahadi binafsi au ahadi ambazo zinakuwa zimetolewa na mheshimiwa mbunge wakati wa kampeni ambazo huwezi kuziona kwenye ilani.
ambazo kimsingi kwa uhalisia ni kama vile hazijatekelezwa, kwa sababu wananchi maeneo mengi wanakuwa wanalalamikia maeneo hayo
Sasa ni kwamba wakati mwingine unakuta kuna ahadi ambazo zinakuwa zinatolewa na waheshimiwa wabunge wakati ule wa kampeni ambazo kimsingi unaweza kukuta ni kero au changamoto zile ndogo ndogo ambazo kimsingi haziwezi kuingizwa kwenye ilani.
kwenye ilani.
Unaweza kukuta kwa mfano labda pengine ni kipande kifupi cha barabara, ni changamoto labda pengine ya mabomba ya maji, ambapo hivyo vitu waheshimiwa wengi wanasema kwamba hii changamoto tutaimaliza. Lakini unaweza kukuta wapo baadhi, inawezekana hata hizo changamoto ndogo au kero ndogo unaweza kukuta wameshindwa kuzitatua. Siwezi kuidentify kwamba ni mheshimiwa mbunge yupi, lakini ukifuatilia au ukiangalia kwamba sioni matunda moja kwa moja inayotokana kwamba hizi ni ahadi ambazo alitoa mheshimiwa mbunge kipindi kile cha kampeni ambazo ametekeleza, zaidi ya kile kinachoonekana sasa hivi kwamba ahadi za chama tawala zimetekelezwa kwa asilimia kubwa, kwamba basi wananchi kwamba waendelee
Au wakati mwingine ametekeleza mambo ambayo hakuyasema wakati ule, lakini sasa ameyafanya. Kwa hiyo wakati mwingine analeta shughuli mpya ambazo zimefanyika sasa, lakini hazikuwa kwenye mpango wakati ule,
Na hii unapozungumza hivyo pia hiyo wakati mwingine inakuwa changamoto kwamba mara nyingi kwa uzoefu kwamba pia kuna ahadi ambazo zinakuwa zimetolewa na waheshimiwa wabunge, lakini baada ya kuchaguliwa kwenda kule bungeni, wabunge walio wengi waheshimiwa hawa mara nyingi wakati mwingine wao wakienda kule huwa wakati mwingine wanasimamia mambo ambayo yanakuwa na nia njema
lakini hayakuwa kwenye ilani
yakuwa kwenye ilani au hata hawakuyaahidi au kuyaahidi, lakini unakuta hilo jambo analishikia kibendera kule bungeni na kwenye mfumo mbalimbali litekelezwe, lakini huku hakuwahi kuliahidi.
au kuyaahidi. Sawa sawa sawa,
Lakini wakati mwingine unakuta kuna jambo jema limetekelezwa kwenye eneo fulani la uchaguzi ambalo pia hilo jambo limewezeshwa na mdau mwingine, hata kama sio mwanasiasa, hana interest na nini. Sasa unakuta pia hii jambo kama hilo mheshimiwa yeye anahesabu kwamba ni jambo langu, mimi ndo nilimshawishi mwekezaji fulani au mimi ndo nimekiwezesha, lakini unakuta sio kazi yake. Na changamoto hii naona kwamba inachangiwa hasa kwamba waheshimiwa wabunge hawana utamaduni mzuri wa kuhudhuria vikao vya mabaraza ya madiwani. Kwa sababu kule kwenye baraza ya madiwani ndo
ambayo mbunge ni anatakiwa ni mjumbe.
ambaye mbunge ni mjumbe, na kwenye vikao vya baraza ya madiwani ni jukwaa ambalo pia linawakusanya wataalamu walioko kwenye halmashauri, lakini kubwa kuliko ni kwamba kunakuwa na waheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani ambao pia wanakaa na wananchi wako huko kwenye grassroots, wana uwezo hata wa kushiriki vikao vya vitongoji, kata, kwa wanafahamu mambo mengi. Kwa wanapokuja huku kwenye vikao vya halmashauri ya wilaya, tena wanaweza kuazimia wakapitisha jambo jema, lakini baadaye unaweza kukuta mbunge anaenda bungeni analikosoa au analipinga kwa sababu tu bahati mbaya kuhudhuria vikao halali vya baraza ambalo kimsingi yeye pia ni mjumbe.
Sawa. Sasa lakini pia wabunge wakati mwingine wamekuwa wakiahidi ahadi zile, kwa mfano ataleta barabara, visima ambavyo kimsingi inatekelezwa na serikali. Hizo automatic hizo ni kazi za mbunge, au mbunge kazi yake ni kuwakilisha tu matakwa ya wananchi, kwa maana nini wanataka.
Kazi za mbunge sema kwa tafsiri ambayo iko wazi kwamba sio kazi ya mbunge kuleta barabara, kuleta maji au na mengine yote, kwamba mheshimiwa mbunge anatumwa bungeni akaisimamia serikali, serikali ambayo inakusanya kodi za wananchi. Kwa hiyo wajibu wa serikali sasa unakuwa ni kutoa huduma.
Anachotakiwa kufanya mheshimiwa mbunge kwamba kama mwananchi ametozwa kodi, yeye kazi yake ni kuhakikisha anafuatilia kwamba kile kiasi ambacho kimekusanywa na serikali kupitia mifumo yake mbalimbali, basi kile kiasi sehemu yake inarudi kuhudumia wananchi ambao wametoa kodi kwa njia mbalimbali. Kwa hapo ndio inakuja swala la barabara, swala la maji, swala la kuwezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo mbunge hawezi kusema kwamba mimi nimeleta kitu fulani. Ni lugha inayoweza kutumika kisiasa, lakini kimsingi na ndivyo ilivyo kwamba mbunge hawezi kusema kwamba nimeleta barabara kwa sababu sio hela yake ya mfukoni. Hiyo ni hela inayokuwa inatokana na kodi za wananchi. Sasa kazi yake ni kufuatilia ile hela ambayo inakuwa imekusanywa na serikali inarudi shilingi ngapi kwa ajili ya kumhudumia mwananchi, na sio kusema kwamba hii ni hela yangu.
Sawa. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Uchumi Television, Pesa Mkononi, tukiwa tunajadili swala hili la utawala bora na masuala ya kisiasa na kadhalika, tunaye Bwana Phineas Bashaya ambaye ni mwandishi wa habari mkongwe ambaye amefanya kazi katika mkoa wa Kagera, anajua mambo mengi na ndio tunajadili naye katika masuala mbalimbali haya. Tukija sana sana katika mkoa wa Kagera hapa, tumejadili kitaifa, watu wamefahamu wajibu wa mbunge na nini. Tukija kwa mfano eneo specific katika mkoa wa Kagera, hali ya kisiasa hapa ikoje mkoani?
Aha, hali ya kisiasa kwa mkoa wa Kagera kwa mtazamo wangu kwamba haikuwahi kupoa kwa miaka yote haikuwahi kupoa, na huu ndo uzuri wake, kwa sababu unapokuwa na joto la kisiasa pia hilo joto huwa linachochea mambo mengi chanya yaweze kufanyika, lakini pia na kwa sababu siasa ni maisha, siasa ni maisha. Kwa hiyo huwezi pia kuzuia watu wasijadili siasa, kwa sababu siasa pia inaamua mambo mengi, hata hatima ya wananchi inaamuliwa na masuala ya siasa. Kwa mkoa wa Kagera, kwa sababu pia ni mkoa ambao ni potential, una mambo mengi. Swala la kusema wasomi wengi hilo linajulikana dunia nzima kwamba Kagera ina wasomi wengi. Sasa wamefanya nini, hilo swala inaweza kuwa swala jingine. Lakini kwa maana sasa ya masuala ya kisiasa, kwamba ukiangalia unaweza kupima jimbo moja kwenda jimbo jingine, kwamba hili joto linatofautiana kutokana na kwa kutegemea na aina ya jimbo. Na ukiangalia kwa mkoa wetu wa Kagera kwa wabunge wa kuchaguliwa tuna wabunge wawili ambao unaweza kusema ni masinia. Ukiangalia wabunge walio wengi, hiki itakuwa ni kipindi chao cha kwanza. Wabunge walio
Wabunge senior anaongezekapo mmoja wa viti maalum. Kwa maana wa senior nafikiri ni mheshimiwa ya kuchaguliwa, yes, yeah.
ndio maana nimesema kuchaguliwa kwenye majimbo, lakini sasa wabunge senior, kwa mfano kuna Mheshimiwa Mwijage, mbunge wa Muleba Kaskazini, na Mheshimiwa Dr.
Yes. Na Mheshimiwa Rweikiza.
Jason Rweikiza, hao ni wa senior, na nafikiri ndio maana hata Mheshimiwa Mwijage ndio mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Kagera.
Yes. Sawa sawa.
Nafikiri hiyo pia ilikuwa inampa sifa ya ziada kwamba kwa nini aweze kuwa kiongozi wao. Sasa joto linatofautiana kwa sehemu ambapo mbunge amekuwa anaenda kumalizia miaka yake mitano ya kwanza, na wale ambao wana vipindi viwili au na wale wakongwe, unakuta hawa wa miaka wanaomalizia kipindi chao cha miaka mitano. Kwa vyote vile hata kama ingekuwa wewe
Ambao kimsingi wote wamemaliza muda wao.
ambao sasa tuseme, ndio maana nasema kwamba siku zao zinahesabika.
Ndio.
Yaani unaweza kuhesabu kwamba kwa sababu miezi ya kutumikia wananchi kama wabunge, kama taratibu zitaenda kama ambavyo inatakiwa kuwa, kipindi chao ni kifupi. Sasa
Sasa naomba nifafanue hiyo mtazamaji. Kipindi chao ni kifupi, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa taratibu za uchaguzi za nchi yetu, tukifika mwakani wabunge hao wote wamemaliza muda wao. Wakirudi tena hicho ni kitu kingine. Nafikiri ndicho ninachomaanisha. Naam, tuendelee.
Umegonga ndipo.
Ndio.
Sasa ukiangalia kwa mfano joto, kwa mfano kama mji wetu wa Bukoba, kwa mji wetu wa Bukoba, manispaa ya Bukoba, ni jimbo ambalo pia linaweza kutumika kama case study kwa maeneo kwa sababu ndo reception Bukoba, kwa pia hata masuala ya joto la uchaguzi lazima ipimwe hapa, kipima joto lazima kiwe hapa.
Ndio mapokezi ya mkoa, yes. Ipimo hapa.
Kwa ukiangalia, ukisikiliza kwa wananchi wa kawaida, ukisikiliza kwenye mifumo ya vyama mbalimbali, unaona kwamba kadiri siku zinavyokwenda joto linapanda.
Joto linapanda. Sawa, tutajadili sana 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 jimbo la hapa siku nyingine. Sasa labda nigusie kitu kimoja. Kwa mfano tuna changamoto ya wabunge wengi katika majimbo nchini Tanzania ikiwepo Kagera. Wabunge wengi tunachagua wabunge ambao hawatoki katika maeneo yale yale. Wengi wanakuwa ni mkazi, ni mwenyeji wa mkoa ule au wa jimbo, lakini anaishi mkoa mwingine.
Kwa mfano kwenye mkoa wa Kagera ni wabunge wachache ambao tunaishi nao hapa, wengi wanakuwa wanaishi mikoa mingine. Unaona hii ni sahihi kuendelea na dhana hii kwamba anaweza akatokea mtu anaishi Marekani lakini mzaliwa wa Bukoba mjini, anatoka huko anakuja anagombea hapa anakuwa mbunge? Unaona hii imekuwa tunaenda nayo inatusaidia sana kama wananchi.
Mi nafikiria kwamba kama mheshimiwa mbunge au huyo mwakilishi anatekeleza wajibu wake vizuri, anatekeleza ahadi alizotoa, anawakilisha wananchi vizuri, anafuatilia changamoto na matatizo mbalimbali yaliyopo eneo lake anaowakilisha kwa kutumia mifumo anayoweza yeye. Na bahati nzuri sasa hivi dunia imetupeleka kwenye shinikizo la masuala ya tehama, na ndio maana sasa hivi tunazungumza hapa, lakini mtu anaweza kuwa anatuangalia akiwa Marekani, akiwa Uingereza, na bado unaweza kumruhusu hata akachangia, akatuma na ujumbe.
Naam, naam, naam. Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo serikali inazungumzia masuala ya uchumi wa kidijitali. Kwa uchumi wa kidijitali ni pamoja pia na kuondokana na hii dhana kwamba sisi lazima tuwe na mtu wetu, mtu wa hapa.
Sawa sawa.
Na ukirejea hata kwenye mji wa Bukoba, miaka ile ilikuwa vigumu sana mtu anayetoka nje ya Bukoba kupata uongozi wowote katika mji huu.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya kuendekeza mazoea kwamba kama hatoki kwenye mfumo fulani, koo fulani fulani, sio mtoto wa fulani, hakuwahi ukoo wao hakuwahi kutembelewa na Mwalimu Nyerere.
Mpaka wa kwetu kwetu.
Vitu kama hivyo viliathiri sana mawazo ya watu wema ambao walikuwa wanataka Bukoba iendelee. Kwa hiyo ulikuwa unakuta kwa mfano mtu ana mawazo mazuri, ana mipango mizuri, anatoka Karagwe, anatoka wapi, anatoka Muleba, lakini anapoleta mipango yake kwenye mji wa Bukoba, kitu kilichokuwa kinaangaliwa kwamba anatoka wapi, huyu ni Mkoba, huyu ni nani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sasa hivi havina nafasi tena, na ndio maana unaona sasa hivi tunaongozwa kwenye mji wa Bukoba, tuna viongozi wanatoka maeneo tofauti. Hiyo ni kwa sababu huu mfumo wa Nyarubanja unakufa, ambao kimsingi kwa maisha sasa hivi hautusaidii sana.
Sawa, sasa tugusie kidogo ambayo ulitaka kuanza wakati ule jimbo la Bukoba mjini ambalo unasema ni ndo reception ya mji wetu hapa. Kuna kelele nyingi sana hapa mjini, sana sana baada ya kuanza kuvunja au kutengeneza zile njia nne. Kumetokea kelele sana mjini hapa kiasi kwamba siasa ni kama vile zimeanza rasmi. Kumekuwepo na makundi na vitu kama vile yani ya kisiasa. Unafikiri hii hatukuwahi kuwa na njia nne katika mji? Unafikiri hii inatusaidia kama mji wa Bukoba na siasa hizi, ama kuna kitu gani kinaweza kikafanyika?
Mimi nasema kwamba pia sio kosa kwa wale wanaopiga kelele na wale wanaokosoa, kwa sababu pia kuna changamoto ya kimfumo. Kwa mfano kwenye mji wetu wa Bukoba, pia sisi kwa mambo mengi tumekaa kama kisiwa. Kuna mambo mengi tumeyakosa kwa muda mrefu. Na wakati mwingine umeona kwamba mambo mema yanapokuja, wengine wanatanguliza mtazamo hasi. Ni kwa sababu pia hatuna uzoefu mzuri kutoka maeneo mengine, na hata wale ambao wanaenda maeneo mengine hawana majukwaa ya kusema mema mazuri wanayoyaona kule. Kwa mfano sisi kwa Bukoba, na sifa ambayo inajulikana Bukoba na watu wa Kagera walivyo, sisi tusingekuwa tunazungumzia masuala ya njia nne kwa Bukoba.
Yes, sawa sawa.
Tungekuwa tunazungumzia barabara za kupita juu.
Sawa sawa.
Hiyo ndo hadhi yetu, ndo hadhi ya mkoa huu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tena barabara yenyewe ni si kilomita, hata kilomita moja haifiki, lakini unasikia kwamba kunakuwa na kelele sana, ambapo sisi watu wangekuwa wanazungumzia masuala makubwa makubwa kwamba mbona barabara inachelewa, tunahitaji flyover. Ndivyo vitu vinavyozungumziwa maeneo mengine. Lakini hapa Bukoba, kwa sababu kwa bahati mbaya pia wanasiasa wetu waliotangulia au viongozi waliotangulia walikuwa hatuambii ukweli, walikuwa wasemi ukweli.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba sifa tunazopewa hatuna.
Sifa tunazopewa sasa hivi, sifa nyingi tulishazipoteza sifa nyingi, na tumezipoteza na teknolojia imetuumbua, kwa sababu mtu hautamdanganya Bukoba kwamba kuna kitu kizuri fulani wakati ana uwezo wa kuona yeye mwenyewe kwa picha.
Kwa mtu sawa sawa. Hata kutumia Google anaweza akapata picha.
Yani mtu ana uwezo wa kuingia mtandaoni akaona Bukoba. Mtu tunawapokea wageni hapa, kwa mfano tunapokea wageni hapa kiwanja cha ndege, lakini kuna wageni wale wanaopenda utalii. Wakati mwingine anapoteremka pale kiwanja cha ndege, unamwambia yani hakuna haja ya kupanda taxi, yani wewe ndio unaangalia mji, tutembee kwa mguu.
Anashangaa. Anatembea kwa mguu.
Ndio, na nimewahi kufanya hivyo pia wakati barabara bado iko kule uwanja kabla njia haijabadilishwa.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kumpokea mgeni nilikuwa nimemfikishia, nichukulia chumba hapo hoteli moja hapo karibu hapo barabara ya Uganda.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikamwambia kwa sababu ni mtu wa utalii, unapenda masuala ya utalii wa ndani, bado tunaweza kutembea kwa mguu. Akashangaa kwa sababu yeye alivyokuja na bajeti yake, yeye kwenye bajeti alikuwa gharama ya usafiri wa ndani alikuwa amekadiria shilingi 30,000. Of course alikuwa ametumia gharama za wa kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kuingia kule mjini 30,000 na kwenda juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alivyokuja huku Bukoba alikuwa anajua kwa vyote vile gharama ya teksi itakuwa kubwa. Akamwambia tunaweza kutembea, akashangaa. Na jioni yake akasema naomba unitembeze unionyeshe mji wa Bukoba. Of course aliniambia maeneo fulani fulani ambayo ana interest ya kutembea, lakini nilikosa.
Sawa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba siasa ndo zimetufikisha hapa?
Siasa zina mchango mkubwa sana wa kuifanya Bukoba au mkoa wa Kagera uonekane kama hivi ulivyo. Ni kwa sababu wanasiasa wengi wamekuwa sio wa kweli, na kwa bahati mbaya sana wanasiasa wamesafiri maeneo mbalimbali, wengine wamekuwa na kulelewa hata huko nje ya nchi, lakini wanapokuja huku
Unataka kupafanya kama shamba.
yani vitu wanavyozungumza na uhalisia. Sasa kuna watu wengine, na ndio maana kulikuwa na madai kwamba watu wa Kagera au watu waliozaliwa huko wapendi kurudi Bukoba. Ni kwa sababu pia mazingira ya kisiasa yalikuwa yanakatisha watu tamaa. Mtu anafikiria ana mtaji wake, ana uwezo wake, yuko nje ya nchi, yuko maeneo mengine. Sasa anafikiria pengine akianza kuwekeza kwenye mji wa Bukoba au mkoa wa Kagera, ajenda za kisiasa zitakazoibuka ni zile za kumkwamisha, hata kama hataki kugombea nafasi yoyote, ni zile za kumkwamisha, baada ya kumsaidia kuondoa vikwazo.
Mm.
Na tuna watu wengi ambao pia wanaweza kusimama hata kwa ushahidi kwamba mimi nilishindwa kuwekeza Bukoba kwa sababu nilikutana na kikwazo kimoja, viwili, vitatu, na hivi vikwazo vilitoka tu kwa wanasiasa, sio havikuwa vikwazo vya kitaalamu.
Sawa. Sasa kwa mfano tutajadili sana sana eneo hili kwenye vipindi vinavyofuata, lakini kwa kifupi sana tunatakiwa tufanye nini?
Mimi nafikiri tunachotakiwa kufanya kwanza ni kubadilika. Na tunabadilika kwa vyote vile. Kuna hiki kizazi pia kina hatua kwa hatua. Kuna kizazi kingine huwezi kukibadilisha, yani kuna wengine wanaamini kwamba tuko sawa, yani hiki tulichofanya ni sahihi au tunavyofanya ni sahihi, au huwezi kuwabadilisha. Kuna wengine ambao unaweza kuwapandikiza mawazo mapya kwamba kwa kweli, of course na watu wameshaona kwamba kuna watu pia wanasema tulichelewa. Kweli tufanye nini? Inabidi tuunge mkono mipango, either iwe ni mpango wa mtu mmoja mmoja, taasisi, sekta au mipango mizuri ya serikali, tuiunge mkono kabla ya kutanguliza vikwazo. Na kilichotuangusha hapa Bukoba, anguko letu kama nilivyosema lilianzia kwa wanasiasa. Mtu anasema huu mradi ni mbaya au hautakuwa na manufaa, lakini bado haelezi kwa ukweli kwamba hasara zake ni zipi na faida zake ni zipi, ili wananchi wapime. Aha, kumbe kati ya faida na hasara tunaona kwamba faida ni kubwa. Sasa huyu unakuta ananadi vitu vya kuwatisha watu. Unakuta kwa mfano kama mji huu, angalia sasa hivi watu wanatafuta maeneo ya kuweka maduka, maeneo ya kufanyia biashara, hadithi ambayo ilitakiwa kuisha miaka 10 iliyopita. Bukoba sasa hivi tungekuwa tunazungumza kwamba ni jinsi gani tutashawishi Kemondo iwe sehemu ya manispaa ya Bukoba. Kwamba tunafikiria kwamba mji wa Bukoba unapanuka hadi maeneo gani, Katoma yote iwe manispaa.
Lakini nimeona kuna maeneo bado kama Green Belt bado wanagangania kuzika watu katika wapendwa wao.
Sasa unaona kwa mfano tena kuna vitu vingi vinashangaza, yani watu hata wafika hapa Bukoba. Sisi kinachotugharimu sana, miongoni mwa vitu vinavyomuingiza gharama mtu wa Bukoba ni pamoja na swala la usafiri. Wewe jiulize, katika mji wa Bukoba hamna hata hizi daladala rasmi kama unavyoenda kwenye mji. Kwa mfano Bukoba hapa, swala la usafiri tu kwa siku mtu anaweza kutumia shilingi 4,000, ambayo ni gharama kubwa sana ukilinganisha na mtu aliyeko Arusha, Mwanza au Dar es Salaam, ambapo kwa siku anaweza kutumia hata shilingi 1,000 kwa ajili ya usafiri. Lakini hapa unajiuliza tatizo ni nini? Kwamba mbona tuna wakazi wazao wa Bukoba, kuna watu matajiri ambao pia kwa nini hawaji kuwekeza swala la usafiri wa ndani?
Sawa, lakini pia kuna swala hili la kwamba mkoa wetu kwa maana ya manispaa ni eneo ambalo lina umeme wa uhakika. Pia ni mojawapo kitu ambacho kwa kweli tunajivunia kama wananchi wa hapa. Nafikiri unalifahamu.
Hiyo ni kweli sahihi kabisa.
Na sasa labda nafikiri tutajadili sana maeneo haya ya swala la siasa, lakini kuna dhana hii ya umeona serikali sasa hivi imeanza kuandaa dira ya mwaka 2050, inahamasisha sana sana kizazi cha vijana hawa kuhakikisha wanaingia kwenye nafasi za uongozi. Unafikiri tunapopiga jaramba hili la siasa, Mambo ya madiwani, rais, wabunge na kadhalika. Kuna umuhimu sana wa kizazi hiki cha vijana kujitokeza sana kuhakikisha kwamba nafasi hizi wanazipata wao.
Na mimi pia kama sehemu ya wananchi pia nimekuwa nikifuatilia mijadala mbalimbali inayohusiana na maandalizi ya dira ya taifa 2025 2050. Na kimsingi kuna wengine jua limeshazama, watu wengine mtu anaona kwamba hapa hata nijadili nisijadili, anaona kwamba havimuhusu.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini hii dira inaandaliwa kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Na inawezekana sisi tunaoshiriki kwa hatua fulani fulani kuijadili, inawezekana tusishiriki utekelezaji wake. Lakini hii mipango inaandaliwa kwa ajili ya hiki kizazi cha watoto wetu na nini. Lakini sasa kwa bahati mbaya sana mimi binafsi sijaona kile kizazi ambacho tunakiandalia hiyo dira ya taifa ya 2025 2050, miaka 25 ijayo, sijaona ushirikishwaji wake. Kwa mfano, unawapata wapi vijana au pengine ili kundi ili uweze kushiriki? Kwa mfano, unaweza kuangalia, fanya hata sample tu, nenda hata kwenye shule mojawapo ya sekondari au pengine ya shule ya msingi ambapo kule kuna viongozi. Shule za msingi zina viongozi. Shule za sekondari zina viongozi.
Mpaka vyuo.
Mpaka vyuo. Kwa mfano, kijana aliyeko kidato cha 4 au cha 3 kule wana head girl, wana head boy, si nini, wana kiranja wa usafi na nini, masuala ya utawala bora, ni cabinet imekamilika. Kule vyuoni wana waziri mkuu, wana na rais. Lakini kurudi kwa hiki kizazi sasa cha shule za msingi na sekondari, we muulize kama anajua lolote kuhusiana na dira, maandalizi ya dira ya taifa ya miaka 25 ijayo, na kama kuna kwa namna yoyote kuna jinsi alivyoshiriki au hata kusikia kwamba shule fulani waliitwa
Kwa hiyo kimsingi elimu inahitajika kwa maana hiyo kwamba takiwa kuongezeka elimu ya maana ya
kwa mfano vijana nani ile krimu ile nani viongozi wa nchi wanaandaliwa kuanzia kule sekondari, kule primary, na wale kwa mfano wanaochaguliwa kuwa viranja wakuu, kuwa kiranja si kiranja wa bweni, wale ndio viongozi wanaoanza kuandaliwa taratibu.
kuandaliwa.
Na wewe fuatilia kwa mfano hata viongozi tulionao, ukimtesti moja moja atakwambia kwamba mimi nilikuwa monitor wa darasa.
Sawa sawa. Aliwahi kuwa kiongozi kule chini. Sawa sawa. Nakuelewa sana kwa sababu ya muda wetu sana unatukimbia sana Bwana Bashaya, na tutajadili sana sana katika vipindi mbalimbali kuhusu masuala tofauti tofauti. Lakini tumejadili sana siasa za hapa ambayo ndio lango tuseme la mkoa. Lakini kumekuwepo issue hii, hata kama tutajadili sana baadaye kwa maana ya kuweka ultimatum nini tunachokiona sisi, kumekuwepo dhana ya kufitinisha sana watu, kiasi kwamba unafika hatua mtu anaonekana kama vile ni mbaya nini. Kwa nini unafikiri nini, kwa nini tunafika hapo, au tunaweza tukaepuka namna hiyo ili kuondoa chuki kwa watu kupitia swala la siasa
Mimi nafikiri pia kwamba swala la fitina au kufitiniana, kusemana mambo mabaya na nini, na wale wanaochukulia mambo yanayozungumzwa kwamba wakati mwingine ni ukweli, ni kwamba pia tatizo kubwa ni kwamba pia sisi hatujibidiishi kutafuta taarifa sahihi. Mtu anakuambia ubaya kwa mfano wa kiongozi fulani kwamba alifanya moja mbili moja mbili, au pengine kwamba hiki kitu ni kibaya, lakini kuna maeneo sahihi ya kupata taarifa. Kuna utaratibu unaoweza kuufuata ili kuthibitisha kwamba hii fitina ni ya kweli au ya uongo. Sasa wakati mwingine sisi mtu anapotoa fitina, wakati mwingine watu wanaibeba kama ilivyo. Lakini bahati nzuri sisi kwenye fanya uandishi wa habari pia huwa inatusaidia. Na ndio maana unakuta ni mara chache sana wewe kubezi sana kwenye fitina, kwa sababu kuna namna ya kupata taarifa sahihi na vyanzo vipo.
ya upande wa pili? Yes. Sawa sawa.
Uwezi sasa sisi kinachogharimu sasa mji wa Bukoba pia bahati mbaya tulionayo pia ni mji mdogo sana. Yaani mtu anapiga fitina pale nani Senate asubuhi saa 8 mchana mji mzima unajua kwamba hapo ni uongo.
Ambayo ni uongo.
Yaani alafu yani mtu huyo hatumii gharama, anatembea mguu kwa mguu, yani kijiwe kimoja hadi kimoja kwenye kahawa, anatoa fitina.
Yes, yes. Sawa sawa. Anatoa fitina.
Ni kwa sababu ya udogo wa mji.
Sawa sawa. Lakini sasa nini au watu ambao viongozi wetu ambao tunawatarget watusaidie wafanyeje ili kuepukana na huo upuuzi?
Hapo sasa mimi nafikiri viongozi wasichoke, kwa sababu viongozi wana sehemu ya wajibu wao na sisi wananchi tuna sehemu ya wajibu wetu.
Na huku kwa wananchi sasa, huko ndo utakuta kuna kategori mbalimbali, wananchi, mashirika, taasisi, lazima tushirikiane kwa sababu mwisho wa siku tunasema tunajenga nyumba moja, na katika kujenga nyumba moja kila mtu ana sehemu ya wajibu wake.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hatuwezi au hatutakiwi na haitakiwi kuwa hivyo kwamba lawama ziende kwa mtu mmoja, kama ni serikali, kama si kiongozi fulani, kama ni mwananchi fulani.
Sawa.
Kila mtu atekeleze wajibu wake, na kila mtu akitekeleza wajibu wake, lakini kubwa kubwa kuliko kwamba tuwe wa kweli, kwa sababu vinginevyo sasa hivi teknolojia itatuumbua. Na ndio maana sasa hivi unaweza kufikia kuna mambo ya uongo ulizungumza miaka 5 iliyopita, lakini tunaenda kwenye kampeni.
Yatatokea.
Yani watakuonyesha sema sasa wewe ulisema kwamba hiki kisima mimi nikijenga mimi.
Sawa. Sawa, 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 sawa. Nashukuru sasa mwisho kabisa, wakati tunaelekea mwisho, kwa sababu kipindi chetu tutakuwa tunajadili masuala mbalimbali kila siku na watu wengi watapata content tofauti tofauti kutoka hapa Uchumi Television kwenye studio zake. Mwisho kabisa, unaweza ukashauri nini katika eneo hili la utawala bora na siasa, licha ya kwamba baadaye tutajadili sana kwa undani? Kwa kuanza hapo, unaweza ukashauri nini au nini maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba kwanza tujibidishe kila mtu kwa nafasi yake, kwanza kutafuta taarifa sahihi. Tusiruhusu, kwa sababu unaposhindwa kutafuta taarifa sahihi, matokeo yake unatoa wigo wa kupokea taarifa ambazo sio sahihi. Mara nyingi taarifa nyingi ambazo sio sahihi pia zinakuwa negative, za katisha tamaa, za katisha watu tamaa, kwa hiyo zinakwamisha mambo mbalimbali. Lakini pia ambacho naweza kushauri kwamba tunapokuwa tunafanya mijadala ya aina hii, wakati mwingine kwamba sio kwamba unakuwa unafahamu kila kitu na nini, lakini pia sisi tunataka kuchokoza, tunachokoza mijadala, tunachokoza mada. Pia wewe una uwezo wa kuja pia na wewe ukasema kilichoongelewa kwenye kipindi fulani, mimi naona huyu alikosea, mimi naona hiki. Sasa hiyo ndio mwisho wa siku au mwisho wa siku watazama jamii ndio itaamua.
Mwisho wa mwisho tunapata jamii na yes. Sawa.
Lakini hivyo kukaa kuanza kusingiziana, kuanza kupigana majungu, kuanza kufanyaje, kuchafuana.
Kwa sababu watu wengine hawana platform ya kuweza kujibu.
Watu wengine hawana majukwaa ya kuweza kujibu, na wakati kuna watu wengi wanaumizwa kwa sababu ya watu fulani fulani wana uwezo wa kupata majukwaa ya kuzungumza, ya kujeruhi watu, lakini kumbe na huyu ana haki zake za kuweza kujieleza, kujitetea.
Sawa sawa.
Sasa nafikiri kwa kama ulivyoniuliza, tuwe tupendane, tupendane, tutakiane mambo mema, tusemane mambo mabaya, lakini ukweli ubaki kama ukweli.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kama mtu akikosea ameelezwa amekosea.
Mtu mueleze ukweli, na usipomweleza ukweli hautamsaidia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nakushukuru sana. Na mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi, ndio tunahitimisha kipindi hiki. Tulikuwa tunajadili masuala ya utawala bora kutoka hapa studio za Uchumi TV. Tunatangaza matangazo haya kutoka studio mbalimbali nchini Tanzania, lakini sasa tuko katika studio zetu zilizoko Bukoba mjini katika mkoa wa Kagera. Tulikuwa naye Bwana Phineas Bashaya ambaye ni mchambuzi, ni mwandishi wa habari mkongwe ambaye tumejadili swala hili. Lakini kwanza sasa tutakuwa tuna vipindi tofauti tofauti vinavyojadili masuala mbalimbali ya kisiasa, ya kiuchumi na kijamii, na utayapata kupitia platform zetu mbalimbali tukiwa tunatangaza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana ya Uchumi Television ni TV ambayo imesajiliwa kurusha matangazo mtandaoni, na unaweza ukatupata kupitia X, zamani kisha ikiitwa Twitter, Instagram, Facebook, website pamoja na YouTube na kadhalika. Unaweza ukatupata mtazamaji. Mwongozaji wa matangazo haya alikuwa ni Fabius Craveri, mimi ni Mathias Byabato. Hadi wakati mwingine, kwaheri.